Hii ndo namna ambavyo vidonda vya tumbo huwa vinasababisha mapigo ya moyo kwenda mbio. Moja ya dalili mojawapo ambayo tumekuwa tukiwaambieni ni kwamba ukiona mapigo ya moyo yanakwenda mbio, mapigo ya moyo yanakwenda kasi, unaweza ukawa pia na maambukizi ya vidonda vya tumbo. Ambacho unatakiwa kufanya, hakikisha unaenda kupima ili kuangalia. Lakini pia kama umeshapima, wengi wameenda kuchunguza labda kama wana changamoto ya presha na kujikuta hawana presha, hawana changamoto ya moyo, shida ni vidonda vya tumbo. Sasa vidonda vya tumbo vipo katika aina kuu mbili, ambayo aina namba moja, vidonda vya tumbo huwa vinapelekea upungufu wa damu. Wapo watu ambao wameshafikia sehemu ya kuharisha damu, ya kutapika damu. Sasa ule upotevu wa damu, ukipoteza sana damu, basi huwa unaupa moyo kazi kubwa ya kusukuma damu kidogo ambayo inapatikana inaenda kule. Kwa hiyo ukishaupa kazi ngumu ya kusukuma damu ambayo haipo, kwa hiyo unafanya moyo unafanya kazi kwa nguvu zaidi kuweza kupampu damu na damu ambayo haipo. Lakini namba mbili, huwa unasababisha unapokuwa na vidonda vya tumbo huwa pia unakuwa na stress, yale maumivu yanakupa stress. Unapokuwa na stress unasababisha homoni ya adrenaline iweze kuzalishwa kwa nguvu. Ina maana kama adrenaline inazalishwa kwa nguvu, basi utakuta mapigo ya moyo pia yanakwenda mbio, na ndio maana inavyotokea namna hiyo. Kama unaendelea kuteseka na vidonda vya tumbo umepelekea mpaka mapigo ya moyo kwenda mbio, basi hakikisha unawasiliana na Dr. Jimmy aweze kukupatia msaada kupata tiba na ushauri.